Yangu kwa gharama ya mauti alilipa deni yangu kwa gharama ya mauti, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari. Yesu alilipa, alilipa deni yangu kwa gharama, kwa gharama ya Yesu alilipa, alilipa kwa gharama, kwa gharama. Yesu alilipa, alilipa kwa gharama, kwa gharama huo msamaha, msamaha wa Baba upata huo msamaha, msamaha e Baba upata
Kalvari, msamaha wa dhambi uliupata Kalvari, msamaha wa dhambi tuliupata Kalvari, alilipa
alilipa kwa gharama, kwa gharama. Yesu alilipa, alilipa kwa gharama, kwa gharama huo msamaha, msamaha wa
dhambi. Inua kinywa chako mwimbie Mungu maneno haya. Kalvari, msamaha wa dhambi tuliupata Kalvari. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu tunakushukuru, tunasema asante kwa sababu ni wewe peke yako ulilipa deni la dhambi zetu. Ni wewe peke yako Bwana kwa msamaha wa dhambi tuliupata pale Kalvari. Ni kwa sababu yako ulikubali kuingia gharama ya mauti. Ndiyo maana Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo ambayo kwa kupitia damu yako ya mauti iliyokuja na uzima umetupa kibali tena kusimama mbele ya madhabahu yako takatifu kuendelea na semina hii Bwana. Asante Roho Mtakatifu kwa upendo wako juu yangu, juu ya kanisa lako, juu ya watu wote duniani. Mungu, tunakuabudu na kukutukuza kwa upendo wako. Baba, tunakuomba kwa msaada wa jina la Yesu Kristo uweze kututakasa dhambi zetu, kila maeneo tuliyokukosea na kukufanyia mabaya. Mungu, tunaomba rehema ya msaada wa damu ya Yesu Kristo ili Mungu tuweze kuwa safi. Mungu, ninaomba toba na msamaha kwa ajili ya hali ya hewa, mazingira ya taifa letu, mazingira ya jamii zetu. Kwa msaada wa damu ya Yesu ninaomba Mungu tupate kusafiwa kwa damu yako. Bwana, tunakaribisha uwepo wa nguvu za Mungu na Roho Mtakatifu mahali hapa. Karibu Roho wa Mungu uje siku ya leo tena, uendelee kutusemesha katika hii semina, uendelee kutufundisha katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Na watu wote popote pale mnaponisikiliza, mnaweza mkasema amina. Mema, damu inanena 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 mema, damu Nena mema, damu inanena mema. Mwana wa Mungu aliye hai, siku ya leo nikiwa naendelea kujiandaa kwa ajili ya kukuletea semina hii, nikiwa natoka nyumbani napoishi naelekea madhabahuni, muda ambao nimekaa na maandalizi, ndani ya moyo wangu kuna wimbo ukawa unaendelea kuimba moyoni mwangu. Huo wimbo umeimbwa na msanii mmoja wa Kinigeria unaitwa Obinasamo, si kitu kama hicho, Obinasamo. Obinasamo. Huo wimbo umeimba kwa muda mrefu sana ndani ya moyo wangu. Nikakaa ikabidi niingie Google kutafuta nini maana ya Obinasamo, kwa sababu ni wimbo wa dini, Jesus be my Obinasamo. Nikakaa kutafuta Google kuangalia maana yake. Bahati nzuri Google nikapata linki ya YouTube ya wimbo huo, kuna mtu ameufanyia cover ya Kiswahili, nikakaa kusikiliza. Maneno niliyoyapata kwenye ule wimbo yanasema, Yesu ni furaha yangu, Yesu amenitua mizigo yangu, mimi ni kama mtoto kwake. Yesu ni furaha yangu, Yesu ni furaha yangu. Jesus is your Obinasamo. Yesu ni furaha yangu. Nikaelewa Yesu ni furaha yangu, ametua mizigo yangu. Nilivyokaa kutathmini na semina yetu ya uchumi tunayoendelea nayo, ukiangalia mahala ambako wanapita watu wengi kwa sasa kiuchumi ni mahala pagumu. Ni mahala pagumu kiuchumi, si kwa mtu mmoja mmoja, bali ni kwa taifa kwa ujumla na nchi na jamii zote hapa duniani. Watu tunapita mahala pagumu kiuchumi. Kwa kama tunapita mahala pagumu kiuchumi, Mungu anasema atatutua mzigo wetu wa kiuchumi. Tutakuwa watoto kwake, naye atakuwa furaha yetu. Katika jina la Yesu, pokea uweza wa Bwana. Sema amen. Mwana wa Mungu aliye hai. Lakini yote hayo ili yaweze kutimia ni mpaka tumetubu dhambi, kama tulivyojifunza siku ya jana. Karibuni wana wa Mungu aliye hai, ni semina ya uchumi tunaendelea nayo. Jina langu naitwa Mwalimu Petro kutoka Arusha nchini Tanzania. Ndiye Mungu amenipa kibali kuweza kukuletea semina hii ya uchumi. Unaweza ukanisikiliza mahala popote pale. Semina hii inasikika kwa njia ya mtandao na MP3. Somo tunalotembea nalo kwenye semina hii ya uchumi linaitwa Roho Mtakatifu katika uchumi. Roho Mtakatifu katika uchumi. Roho Mtakatifu katika uchumi. Hili ndilo somo tunalotembea nalo, linaitwa Roho Mtakatifu katika uchumi. Siku ya jana tulianza kuangalia somo hili, tukaangalia mambo kadhaa kuhusu taifa la Israeli. Tukaona namna ambavyo taifa la Israeli Mungu alipolitoa Misri, aliingia nalo agano kwamba waishi maisha ya usafi, wasimtende dhambi. Na wana wa Israeli walipoenda kuanza kuishi katika nchi yao ya ahadi, walikiuka agano walilokubaliana na Bwana, wakaanza kumtenda Mungu dhambi. Mungu akawatumia manabii kuwaonya na kuwakumbusha agano lake na wao kwamba wasimkosee. Lakini wana wa Israeli hawakuwasikiliza manabii waliowaonya. Ndipo Mungu akaachilia ghadhabu, au kwa Kiswahili cha leo unaweza ukasema Mungu aliachilia adhabu kwa wana wa Israeli. Akamtuma Nebukadreza, ambaye Mungu anamuita mtumishi wangu Nebukadreza, aje awatwae wana wa Israeli awafanye watumwa katika nchi ya Babeli. Na Nebukadreza akaifanya mateka nchi ya Israeli pia. Kwa Israeli wakajikuta wanaingia kwenye mateso ya utumwa wa kiuchumi. Utumwa wa kiuchumi waliingia kwa kutokana na dhambi zao. Kwa tukaangalia namna ambavyo dunia ya leo dhambi tunazofanya hazina utofauti na dhambi walizokuwa wanafanya wana wa Israeli. Tukaona namna ambavyo mateso ya kiuchumi ambayo dunia ya sasa inapitia kwa ngazi ya mtu mmoja mmoja, ngazi ya nchi, ngazi ya dunia, imetokana na adhabu ya Mungu aliyoiachilia duniani.
kupitia ugonjwa wa COVID, corona. Na kupitia ugonjwa huo uchumi umeyumba wa mataifa yote. Kwa kilichotokea, uchumi umekuwa mgumu, na sababu ni adhabu ya Mungu imeachiliwa juu yetu. Chanzo dhambi zetu sisi wenyewe wanadamu. Tumetolewa kwa Nebukadreza atutumikishe kiuchumi. Kwa hiyo katika majira kama haya, hata akatokea mtu anakutabiria utafanikiwa, utaona mema, bila mtu huyo kukwambia tubu dhambi, ni muongo, anakudanganya, kwa sababu ugumu wa kiuchumi uliopo sasa umefunguliwa kwa mlango wa dhambi za wanadamu. Kwa ili ugumu wa kiuchumi uondoke, tuone mafanikio. Yesu awe obinasamo wetu, awe furaha yetu, atutwae kama watoto, lazima tutubu dhambi zetu, ndipo Mungu ataingilia kati na kutuletea wingu jipya la kiuchumi. Haleluya, wana wa Mungu aliye hai. Kwa siku ya leo tukiwa tunaendelea kujifunza somo hili, ninaomba tuanze na kipengele kinachoitwa kweli ya Roho Mtakatifu, inayoonyesha sababu iliyomfanya Mungu akatae nabii za kutabiri mafanikio bila toba. Hichi ndio kipengele tunachoanza nacho siku ya leo, baada ya muda huu nilipomaliza kukupa revision, marudio ya siku ya jana. Leo tunaendelea na hichi kipengele kinachoitwa kweli ya Roho Mtakatifu. Kweli ya Roho Mtakatifu inayoonyesha sababu. Kweli ya Roho Mtakatifu inayoonyesha sababu iliyomfanya Mungu akatae nabii za kutabiri mafanikio bila toba. Kweli ya Roho Mtakatifu inayoonyesha sababu iliyomfanya Mungu akatae nabii za kutabiri mafanikio bila toba. Tusome kwa pamoja kitabu cha Yeremia sura ya 23 mstari wa 17 hadi wa 23. Yeremia sura ya 23 mstari wa 17 hadi wa 23. Neno la Mungu linasema, daima huwaambia wao wanaonidharau, Bwana asema, mtakuwa na amani. Nao huwaambia kila mtu aendaye kwa ukaidi wa moyo wake, hamtapatwa na mabaya, ubaya wowote, hamtapatwa na ubaya wowote. Maana ni nani aliyesimama katika baraza la Bwana hata akalifahamu neno lake na kulisikia? Ni nani aliyelitia moyoni neno langu na kulisikia? Tazama, tufani ya Bwana, yaani ghadhabu yake, imetokea, na dhoruba ya kisulisuli itapasuka na kuwaangukia waovu vichwani. Hasira ya Bwana haitarudi hata atakapokwisha kuyatimiza makusudi ya moyo wake. Katika siku za mwisho mtalifahamu neno hili kabisa, mimi sikuwatuma manabii hao, lakini walikwenda mbio, sikusema nao, lakini walitabiri. Lakini kama wangalisimama katika baraza yangu, ndipo wangaliwasikilizisha watu wangu maneno yangu na kuwageuza waziache njia zao mbaya na uovu wa matendo yao. Hili neno la kitabu cha nabii Yeremia nilichokusomea muda huu linatuonyesha namna ambavyo Mungu anawakana manabii waliojaribu kuwatabiria watu mema katika kipindi ambacho Mungu amekusudia kuwaadhibu watu wa Israeli. Huu msimu ulikuwa ni msimu wa adhabu ya Mungu unawaijia wana wa Israeli, na Mungu alikuwa amekusudia kuliadhibu taifa la Israeli. Sababu iliyomfanya Mungu awe na kusudi hilo la kuachilia adhabu kwa wana wa Israeli ni kwa ajili ya dhambi zao. Amewaonya sana, hawajamsikiliza, kwa akaachilia adhabu. Katika kipindi hicho pakaibuka kundi la manabii ambao waliweza kufahamu wazi kabisa kwamba adhabu ambayo inawaijia Waisraeli ni kwa sababu ya dhambi iliyoko ndani ya Muisraeli mmoja mmoja na taifa zima. Ila manabii hao licha ya kwamba walifahamu, lakini hawakuwa na muda wa kuwaeleza Waisraeli watubu dhambi zao, ila wakawatabiria mema yanakuja, ila hawakuambia tubuni dhambi ndiyo muone mema.
Ndiyo maana Mungu kwenye hili neno anasema hivi, hao manabii ni wa uongo, wala sikuwatuma mimi. Na anasema tena, nitatenda lile nililokusudia kufanya. Kwa utabiri wao haubadilishi kusudi la Mungu alilokusudia kufanya. Kwa nini? Kwa sababu ya dhambi ya taifa la Israeli. Ndiyo maana ninakueleza siku ya leo, katika wakati tulio nao ambao Mungu ameachilia adhabu duniani, adhabu ambayo moja kwa moja imeenda kupiga sekta ya uchumi. Tumejikuta uchumi umekuwa mgumu kwa mtu mmoja mmoja, kwa nchi na mpaka kwa dunia, mpaka nchi tajiri nazo zimebanwa kiuchumi kwa sasa. Katika wakati huu ni wakati ambao Mungu ndani ya moyo wake amekusudia kufanya jambo fulani katika adhabu hii ya kiuchumi. Na moja ya makusudi ya Mungu, anataka tubadilike, tumkumbuke heshima yake. Tukitubu ndipo ataondoa hii adhabu ya kiuchumi. Lakini anapoibuka nabii au mtumishi yoyote yule au wewe mwenyewe ukajitabiria au ukamtabiria mwingine kwamba mafanikio yatakuja mbeleni bila kuelezana kwamba tutubu na kubadilika, ni sawa na kazi bure. Na ndio maana Mungu anasema, je, huo unabii wanaotoa watu hao ni nani kati yao amesimama kwenye baraza la Bwana Mungu akamueleza cha kusema ndio akasema? Ila wengi wamesema ya kutoka kwenye akili zao, ya kutoka kwenye mioyo yao iliyojawa tamaa, ya kutoka kwenye fahamu zao za kusoma mazingira, kwamba mazingira haya ni ya magumu, nikiwaambia watu utatajirika watasema amen. Ndio maana watu wanatabiri utajiri. Lakini sikiliza, bila kutubu, ugumu wa kiuchumi uliopo sasa hauwezi kuondoka. Sasa muda huu kuna kitu fulani natamani tukiangalie. Kwa nini Mungu aliweza kukataa hizi nabii na anakataa mpaka sasa hizi nabii zinazotabiri mafanikio katika wakati wa adhabu yake? Kwa nini? Kwa nini? Jibu ni hili hapa. Kilichomfanya Mungu awakatae hao manabii waliokuwa wanawatabiria wana wa Israeli, au hata manabii wanaotutabiria sisi sasa ambao na sisi ni wana wa Israeli wa leo. Na nikisema manabii simaanishi nabii mtu anayejiita nabii, namaanisha mtumishi yoyote yule ambaye anatabiri. Anasema kuna mafanikio yanakuja bila toba. Sababu inayofanya Mungu akatae nabii za namna hiyo ni kwa sababu mahala penye dhambi hapana mafanikio ya kimungu. Narudia tena hii sentence. Mahala penye dhambi hapana mafanikio ya kimungu. Eneo lenye dhambi hakuna mafanikio ya kimungu ndani yake. Na ndo maana mtumishi mwenye roho wa Mungu ndani yake akikaa kuomba mbele ya baraza la Bwana kwamba Mungu, ninaomba unipe neno, kwa nini uchumi wa saizi ni mgumu? Utaona moja kwa moja kinachomuijia kwenye moyo wake, atajikuta ulimi wake unaanza kutiririka toba, toba. Na watumishi wengi wanajiuliza sana kwa nini wanapokaa kuombea swala la uchumi ulimi wao unatiririka toba. Hiyo ni ishara ya Roho Mtakatifu inayokuonyesha kwamba dhambi ndiyo iliyofanya uchumi umekuwa mgumu. Kwa hiyo akijitokeza mtu anasema kuna mafanikio ingali hajatanguliza toba kwanza, ni mwongo, hajatumwa na Bwana, kwa sababu Bwana ndiye aliyebana hichi kibano cha uchumi wa sasa, na amebana kwa sababu ya dhambi. Ili kiondoke, lazima tuachilie toba. Kwa nini? Kwa sababu hakuna mafanikio bila toba. Dhambi ndio ambayo imebana mafanikio. Tukitubu, dhambi ikiondoka, mafanikio yatarejea kwa uwezo wa Bwana. Ngoja nikusomee kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 Mstari wa kwanza hadi wa pili. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa kwanza hadi wa pili. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa kwanza hadi wa pili. Neno la Mungu linasema, itakuwa usiposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani. Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Nitarudia tena mstari. Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata. Mungu anaahidi ujio wa baraka kwa mtu wake, lakini anasema endapo huyu mtu akiisikiliza sauti yake Bwana Mungu. Kwa hiyo tunaelewa nini hapa? Kumbe katika kumsikiliza Mungu, katika kumtii Mungu kwa bidii, katika kutekeleza maagizo ya Bwana ambayo alikwisha kuyaelekeza kwenye neno lake Biblia, kwamba tuishi namna hii, tufanye hichi, hichi tusifanye, tuende hivi, hapa tusiende, tuongee hichi, hichi tusiongee. Katika kuyatekeleza hayo na kuyatii na kuyaweka ndani ya moyo wako vizuri kikamilifu, ndipo baraka za Mungu zinakujilia na kukupata. Yaani si kwamba wewe utaenda kuzitafuta, hapana, zitakuja zenyewe. Baraka haitafutwi, ila baraka inakuja yenyewe, na inakuja yenyewe kwa mtu ambaye ni mtii mbele za Bwana. Sijui kama tunaenda pamoja, wana wa Mungu. Haleluya, kanisa la Bwana. Rapa kanda rabasheke. Mungu atukuzwe, Mungu atukuzwe. Sikiliza hiyo kauli vizuri, mwana wa Mungu. Ukiwa mtii kwa Bwana, baraka inakujilia yenyewe, inakupata. Haya, ngoja nikuonyeshe kitabu kingine. Tutaelewana tu taratibu. Kitabu kingine cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa 15 hadi wa 16. Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa 15 hadi wa 16. Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa 15 hadi wa 16. Neno la Mungu linasema, lakini itakuwa usipotaka kuisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie maagizo, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake ni kuagizazo hivi leo, ndipo zitakapokuijia laana hizi zote na kukupata. Utalaaniwa mjini, utalaaniwa na mashambani. Angalia vizuri, mwana wa Mungu. Kitu kingine, Biblia inatuonyesha usipomsikiliza Mungu, usipoishi kwenye maagizo ya Mungu, usipoishi katika vile Mungu anavyotaka mwanadamu aishi, laana inakuijia na kukupata. Sijui kama tunaenda pamoja. Na ndiyo maana Mungu anasema usipofanya maagizo, usipoyaangalia na amri zake ni kuagizazo hivi leo. Kipindi hicho alikuwa anaongea na Waisraeli hapo kwamba anavyowaagiza hivi leo, wasipoenda kutekeleza laana itawaijia. Kwa tunaelewa kumbe usipotekeleza maagizo ya Mungu laana inakuijia. Na ndiyo maana Waisraeli walipoenda kuanza kuishi nchi ya ahadi, walipoishi bila kutekeleza maagizo ya Bwana, wakaanza kuabudu miungu mingine, wakaanza kuoana wanaume kwa wanaume, wakaanza kuoana wasichana kwa wasichana, wakaanza biashara ya kikahaba, wakaanza kuidharau madhabahu ya Bwana. Wakina Yeroboamu wakatengeneza miungu mingine, wakajifanya wao ndio wa kuabudiwa na miungu yao. Mungu akaachilia adhabu kwa wana wa Israeli. Kwa nini? Kwa sababu kumbe alikuwa alishawaagiza tangu zamani kwenye Torati kwamba msipofanya hivi adhabu inakuja. Kumbuka sisi wa Kristo tunaishi kama Israeli ya leo, na sisi tusipoenda kwenye utii, Kufuata maagizo ya Bwana, laana inatuijia tulipo, inatupata na kutupiga. Kwa hiyo nachotaka upate hapa ni nini? Ni kwamba eneo ambalo watu wanaishi bila kumtii Mungu ni eneo ambalo lazima litakuwa na laana. Na laana hii Mungu anayoitaja ni laana inayogusa eneo la kiuchumi moja kwa moja. Laana maana yake nini? Laana ni adhabu ya Mungu anayompiga mtu imtese duniani hapa hapa. Laana ni adhabu ya Mungu inayompiga mwanadamu imtese duniani hapa hapa. Kwa hiyo hii adhabu ya Mungu inayokuja ili ikutese, Mungu anapoiachilia kwako unapokosa utii, inakupiga eneo la kiuchumi. Na ndio maana Mungu anasema utalaaniwa mjini, utalaaniwa na mashambani. Mjini kuna nini? Mjini wote tunajua, mjini ndio sehemu yenye miundombinu, mjini ndio sehemu yenye uchumi mzuri, mjini ndio sehemu ambako biashara zinafanyika, mjini ndio sehemu ambayo kuna viwanda, kuna kila kitu cha kibiashara, benki ziko mjini, kila kitu cha kiuchumi cha kimaendeleo kiko mjini. Afu Mungu anasema utalaaniwa mjini. Ina maana anaposema utalaaniwa mjini, ina maana ile mifumo yote ya maendeleo iliyopo mjini kwa watu wenye dhambi inapata laana, ina maana inakufa, haizalishi kama inavyotakiwa. Na anaposema utalaaniwa mashambani, mashambani kuna nini? Tunajua wote, zao la chakula tunapata shambani, zao la kibiashara tunapata shambani. Kwa shambani ni sehemu kunakozalisha na kunazalisha vitu vya kiuchumi. Kwa Mungu anapolaani shamba, analaani uchumi. Sijui kama tunaenda pamoja. Kwa wana wa Mungu tuelewane vizuri. Ili haya yote yaje ni baada ya kukosa utii katika yale maagizo ambayo Mungu ameelekeza namna ya kuishi. Dunia leo tunapokosa utii, moja kwa moja jambo hili linatuhusu moja kwa moja. Ukubali ukatae, jambo hili linatuhusu direct. Kubali kataa, jambo hili linatuhusu moja kwa moja. Tunapoishi kama tunavyotaka sisi, tunapoishi kwa kukosa kumsikiliza Mungu, lazima jambo hili lituhusu. Ngoja nikuongeze kitabu kingine, hii tuendelee kuwekana vizuri. Kitabu cha Isaya, tusome wote kwa pamoja. Kitabu cha Isaya sura ya kwanza mstari wa 19 hadi wa 20. Isaya sura ya kwanza mstari wa 19 hadi wa 20. Rapa koria ramaseke. Isaya sura ya kwanza mstari wa 19 hadi wa 20. Neno la Mungu linasema, kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi, bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimeanena haya. Sikiliza vizuri. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimeanena haya. Sio kinywa cha Mwalimu Petro, kinywa cha Bwana. Sio kinywa cha Nabii Isaya, kinywa cha Bwana. Kinasemaje? Kinasema ukikubali na kutii unakula mema ya nchi. Kwa kumbe eneo ambalo wanamkubali Mungu na wanamtii Mungu, hilo eneo wanakula mema ya nchi. Njoo kwenye dunia ya leo. Ni asilimia ngapi ya watu mtaani kwako unapokaa wanamkubali Mungu moyoni? Achana na ile ya mdomoni ya mtu ni Mkristo kwa sababu amezaliwa kwenye familia ya Ukristo. Kumkubali Mungu ni kwenye matendo. Angalia mtaani kwako unapokaa, idadi ya watu wangapi ambao wanamkubali Mungu kwenye matendo yao? Wanamkubali. Angalia ni wangapi. Angalia kanisani unakosali, ni Wakristo wangapi wanaomkubali Mungu moyoni mwao, sio ile ya mdomoni, moyoni, matendo yao. Angalia kwenye nchi yako, tathmini, ni watu wangapi wanamkubali Mungu. Ukiangalia ukikuta ni jamii kubwa ya watu inashangilia dhambi na uovu, moja kwa moja kwenye eneo hilo hapawezi kuwa na mema ya nchi. Mungu hajasema mtakula mema ya nyumbani, anasema mema ya nchi. Kwa kumbe Kukubali kwa mtu mmoja kunaleta mema kwa nchi yake. Narudia tena. Kukubali kwa mtu mmoja, kumkubali Mungu, kunaleta mema ya nchi yake. Na pia mtu mmoja akimkataa Mungu na akimwasi Mungu analeta unajisi kwenye nchi yake. Narudia tena hii sentence. Mtu mmoja akimkataa Mungu, akimuasi Mungu, analeta unajisi kwenye nchi yake. Na unajisi wenyewe Mungu anasema mkikataa mtaangamizwa. Ina maana ni unajisi wa watu kuishi maisha ya kuangamizwa kwa upanga. Mahala penye kuangamizwa kwa upanga kuna mauti, kuna mauti. Na ndiyo maana dunia ya leo Mungu alipoachilia adhabu yake, fikiria mauti ngapi mpaka sasa zimetokea. Vifo ni vingi kweli kweli, kwa sababu upanga umepita. Na uchumi, upanga umepita kwenye uchumi pia. Na ndio maana mifumo ya uchumi na yenyewe pia mauti imeingia. Na ndio maana watu wanateseka saizi. Kwa sababu gani? Dhambi ya mtu mmoja inaleta mauti kwenye taifa. Mtu mmoja, mtu mmoja tu anatosha kuleta mauti. Sasa mwana wa Mungu, tuelewane vizuri. Akitokea mtu mmoja anafanya mema, anamtii Mungu, na mwingine hamtii Mungu, moja kwa moja kinachotokea, huyu mmoja anayemtii Mungu atanajisiwa na yule mwingine asiyemtii Bwana kiuchumi. Kwa nini kiuchumi watanajisiwa? Kwa sababu mfumo wa maisha ya kiuchumi ni mfumo ambao unaenda kwa kutegemeana. Narudia hii kauli. Mfumo wa maisha ya kiuchumi ni mfumo ambao unaenda kwa kutegemeana. Unaweza ukajiuliza wanategemeanaje? Ngoja nikupe mfano. Kwa mfano, mimi nikifungua biashara ya duka, mimi Mwalimu Petro, labda nimeokoka, ni mtii vizuri, ninamtii Mungu, na anasema kwenye Isaya 1:19, kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Nimefungua biashara ya duka mtaani kwangu, mimi ninamtii Bwana, ninakula mema ya nchi, ndio maana nimepata duka. Haya, walionizunguka mtaani kwangu wengi wao mfano ni wenye dhambi. Nakupa mfano huu ili unielewe. Kwa kama ni wenye dhambi, Mungu anasema mkikataa na kuasi mtaangamizwa. Kwa kama wale ni wenye dhambi, maisha yao ni ya kuangamizwa, hawana hela. Kama hawana hela, nani atakuja anunue vitu dukani kwangu? Mimi ni mtii, nimekula mema, nina duka. Wenzangu sio watii, upanga umewapitia wa ugumu wa kiuchumi. Watakujaje kununua vitu dukani kwangu huku hawana hela? Na mimi ni mtii, nina duka. Kwa hiyo si kitu rahisi rahisi tu kuwa mtii mtu mmoja, kwa wengine wakiwa sio watii. Hata huyo ambaye sio mtii atajikuta anaingia kwenye adhabu, naye pia vitu vyake vinakwama, kwa sababu mfumo wa kiuchumi ni mfumo wa kutegemeana. Labda huu mfano haujanielewa, ngoja nikupe mfano mwingine ili tuendelee kwenda pamoja. Oh, haleluya, wana wa Mungu aliye hai. Rapakoria saka. Oh, tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya, kanisa la Bwana. Rapashanda rabaseke. Ngoja nikupe mfano mwingine. Kwa mfano, wewe unaanzisha shughuli ya kilimo. Unakaa eneo ambalo lina ardhi nzuri ya rutuba. Unaanzisha shughuli ya kilimo. Unalima mboga mboga pale bustani yako vizuri. Unasema hii bustani nitakuwa ninauza mboga. Garden, unatengeneza garden yako, bustani yako ya mboga, utakuwa unauza. Haya, wewe ni mtii mzuri, umelima vizuri, shamba lako limeendelea. Haya, wale unaowaajiri waje wakusaidie kulima pale shambani, unakuta wao sio watii kwa Bwana. Kwa wewe unatembea kwenye baraka, wao wanatembea kwenye laana. Kwa moja kwa moja, wewe unapolima, unapowaweka waje wakufanyie kazi, kinachotokea wateja hawaji. Kwa nini? Kwa sababu watu uliowaajiri ni watu waovu, wako kwenye wingu la laana ya kiuchumi. Wewe uko kwenye laana ya baraka. Ndio maana utakuta bustani yako imechanua, ina mboga nzuri, imenona vizuri, wateja hamna. Unajiuliza, mbona bustani imekubali hivi Nimemkosea Mungu wapi? Kumbe kilichoziba wingu la wateja ni watu uliowaajiri kufanya kazi. Unakuta umeajiri watu wa ovu, kwa wameweka laana pale, na ndio maana na wewe unajikuta unaingia kwenye mateso ya kuteseka kiuchumi kama wao wanavyoteseka. Na hichi ndicho kinachowatesa watu kwenye ulimwengu wa sasa. Watu wengi wamejikuta wanateseka, hata waliookoka wamejikuta wanapita mahala pagumu kiuchumi. Si kwamba wana dhambi, wameokoka vizuri wengine maskini ya Mungu ni watoto safi kabisa wa Bwana, wanajitahidi maombi, wanajitahidi kusali, lakini wamejikuta nao wanapita mahala pagumu kiuchumi. Kumbe sababu ni kwa sababu watu wanaoshirikiana nao kibiashara ni watu wa ovu. Wao wana wingu la baraka, wenzao wana wingu la laana. Kwa kinachotokea, wamenajisiwa na uchafu wa wenzao, kwa wingu limekata. Na ndio maana nakueleza, ili uweze kujinasua ni lazima umefanya maombi ya toba. Na toba tunayoiongelea si toba ya kuomba peke yako, ni toba ya kutubu kwa ajili yako na kwa ajili ya watu waliokuzunguka. Unaweza ukajiuliza, mtu mwingine anawezaje akanajisi uchumi wangu? Na mimi nitakupeleka kwa Farao na kwa Potifa na Yusufu. Yusufu alipouzwa kwenda kwenye nyumba ya Potifa, Biblia inasema Mungu alimtajirisha Potifa kwa ajili ya Yusufu. Kwa hiyo kumbe Potifa kama asingemwajiri Yusufu asingetajirika. Mungu aliachilia wingu la baraka kwa Potifa kwa sababu ya Yusufu ndiye alikuwa ameshikilia miradi ya kiuchumi ya Potifa. Wakati Potifa ameishikilia ilikuwa haijafanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu Potifa ni mchafu, anatembea kwenye wingu la laana ya kiuchumi. Alipokuja kumkabidhi Yusufu, ambaye Yusufu yupo kwenye wingu la baraka, moja kwa moja Biblia inasema Mungu akainua uchumi wa Potifa ukawa viwango vya juu, akawa moja ya matajiri kwenye nchi ya Misri. Kwa nini? Kwa sababu ya kumwajiri Yusufu. Na ndio maana nakueleza hivi, watu unaoshirikiana nao kibiashara, aidha kuwaajiri au kushirikiana nao, inaweza ikawa ni mtu, inaweza ikawa ni taasisi, inaweza ikawa ni kampuni, inaweza ikawa ni shirika, lina nafasi kubwa sana ya kukuinua na kukuangamiza. Kukuinua kwake inategemeana na Mungu wao ni Mungu gani. Karapashandarabasaka. Na ndio maana saizi watu wengi wanapita mahala pagumu, kwa sababu kila mtu anayeshirikiana na wewe ni muovu, ni muovu. Waovu wameongezeka kuliko wema. Mungu akitazama namna hii haoni mwema hata mmoja, anaona wema wachache, kama alivyoona kwenye nchi ya Sodoma na Gomora. Akamwambia Ibrahimu, Ibrahimu anamwambia Bwana, ukikuta wema watano, Mungu anamwambia sitoiangamiza Sodoma. Alikuta wangapi? Alimkuta Lutu na familia yake, akaangamiza. Mwana wa Mungu aliye hai. Oh, unaweza ukawa wewe ndio Lutu wa mtaa wako, unaweza ukawa wewe ndio Lutu wa nchi yako, unaweza ukawa wewe ndio Lutu wa taifa lako, lakini kwa sababu umezungukwa na wabaya kuliko wewe ulivyokuwa mwema, ndio maana na wewe pia uchumi wako umekuwa mgumu. Na neno linasema eneo lenye maovu halina kufanikiwa, linakuangamia kwa upanga. Na ndio maana unatakiwa usimame, uwe na moyo wa toba kwa ajili yako na kwa ajili ya eneo lako. Waombe wapate nafasi ya wokovu. Oh, akipata wokovu ndipo Mungu ataachilia roho yake, wataenda kumjua, ataachilia karama zake, watahubiriwa, wataokolewa, na taifa litarejea kwenye msingi wa mafanikio. Oh, haleluya! Wana wa Mungu aliye hai. Rapakanda rabasheke rapapakoria ramasaka. Ngoja nikuonyeshe kitu kimoja muda huu. Ngoja nikuonyeshe kweli ya Roho Mtakatifu kuhusu Mungu kuwanyeshea mvua wema na wabaya. Ngoja nikuonyeshe kweli ya Roho Mtakatifu kuhusu Mungu kuwanyeshea mvua wema na wabaya. Kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 45b. Kitabu cha Injili ya Mathayo, Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ya 5 mstari wa 45b. Neno la Mungu linasema, Injili ya Mathayo sura ya 5 mstari wa 45b, neno la Mungu linasema, maana yeye huwaangazia jua lake waovu na wema, Huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Neno hili linatuonyesha Mungu huwanyeshea mvua yake waovu na wema, huwangazia jua lake wenye haki na wasio haki. Ndivyo neno linavyotuonyesha. Kwa kumbe ni kweli Mungu huwanyeshea mvua wema na wabaya, ila iko namna hii. Mvua ambayo Mungu anawanyeshea wema na wabaya ina mipaka, ina boundaries. Mvua ambayo Mungu anawanyeshea wema na wabaya ni mvua yenye mipaka, yenye mipaka, ina boundaries. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anapomnyeshea mvua mwema na mbaya, atamnyeshea mvua kwa kumpa chakula tu. Atampa mwema chakula, atampa na mbaya chakula. Ila kwa habari ya maendeleo, hatoruhusu mbaya apate maendeleo. Atampa mwema maendeleo, ila mbaya ataishia kupata chakula tu. Hii ndiyo tafsiri kwamba Mungu huwanyeshea wema na wabaya. Sio final tafsiri, ila ni tafsiri inayokuijia kiuchumi, kwenye uchumi. Kwenye uchumi Mungu anaachilia neema kwa wema na wabaya, wote wapate chakula. Na ndiyo maana hata kama sasa hizi uchumi umekuwa mgumu, lakini watu wengi hawakosi hela ya kula. Hata kama mtu hana kazi, Mungu atamuinulia watu tu, atampa kula, atakula. Mtu hata kama biashara hajauza chochote, Mungu hatomruhusu alale njaa, atampa chakula ale, kwa sababu anawapa wema na wabaya riziki yake. Ila kwa habari ya maendeleo hutopata mpaka umetubu dhambi na wewe umekuwa mwema. Kwa nini nakueleza namna hii? Iko hivi. Unaweza ukashangaa unafanya kazi, unapata hela ya chakula na kubadilisha mboga haukosi. Utakula hichi, utabadilisha mboga. Ila kwa habari ya kufanya miradi mikubwa, labda kujenga nyumba, kuwekeza, kununua kiwanja, kuwa na miradi mbalimbali, unashangaa pesa haipatikani, ila pesa ya kula inapatikana. Na hata ukisema uanze kuwekeza, haiwekeki, haiwekeki, akiba haikai, inalika tu. Afu unakuwa unajiuliza kwa nini iko hivi? Iko namna hii mpaka umetubu dhambi, umetubu na kwa ajili ya wengine, umefanya maombi ya toba vya kutosha, na si tu maombi tu, na ukabadilisha na matendo yako, na ukawaombea wengine toba, wa Mungu awaguse wewe na mabadiliko. Mungu atakusaidia na wewe pia utapata kuwekeza. Otherwise, ukiona mtu ambaye ni mbaya ana maendeleo, wengi wao labda akatafute msaada kwa miungu mingine, labda awe anatumia mali za kishirikina. Lakini wengi wao ambao wanafanya maovu na hawatumii ushirikina, ni vigumu sana kuendelea. Wewe umewahi kujiuliza kwa nini wanasemaga mtu mzinzi hana maendeleo? Umewahi kujiuliza hiyo kauli? Kwa nini wanasemaga mtu mzinzi hana maendeleo? Kwa nini? Kwa sababu pesa zake zinaishia kuhonga wanawake. Anahonga wanawake, au kama ni mwanamke anahonga wanaume, anafanya nao uzinzi. Umewahi kujiuliza kwa nini wanasemaga mtu mlevi hana maendeleo? Kwa sababu kila pesa anayopata anaenda kutumia kwenye pombe. Kila pesa anayopata anaenda kutumia kwenye pombe. Kila pesa anayopata anaenda kununua wanawake, anafanyia ukahaba. Familia haiendelei, umri unaendelea kwenda, mtu hana kiwanja, hana nyumba, hapigi hatua. Kwa nini? Kwa sababu pesa si kwamba hapati, anapata. Kwa nini anapata pesa ila hana maendeleo? Ni kwa sababu Mungu huwanyeshea mvua wema na wabaya. Mungu amemnyeshea mvua, pata pesa, ila maendeleo hutoyaona. Mpaka ametubu dhambi. Akitubu dhambi mpaka ametubu na Roho Mtakatifu amekaa ndani ya moyo wake. Ndio Roho Mtakatifu atamtengenezea nidhamu ya utawala wa fedha, kwamba pesa unayopata usitumie kulewa, usitumie kwenye uzinzi. Haya, nunua kiwanja, fanyia hichi, na ikija kiu ya dhambi, Roho Mtakatifu ataikata kwa jina la Yesu, kwa sababu yeye hutusaidia kuufisha mwili kwa nguvu ya Roho yake. Nakupa haya maelezo. Kitu ambacho Roho Mtakatifu anataka uone ni nini? Ni kwamba wema na wabaya baraka zao hazifanani.
Mbaya atapata chakula tu, ila maendeleo yatakuwa yanatawanyika tawanyika tu. Kwa ninapokueleza muda huu kwa habari ya toba, usije ukasema mimi situbu kwa sababu Mungu atawanyeshea mvua wema na wabaya. Utapata, lakini hutokuwa na maendeleo. Kwa watu watakavyoendelea na maombi haya ya toba, hata siku Mungu amefungua wingu la kiuchumi, pesa zimerudi kama ilivyokuwa zamani, walau zipo zipo tofauti na sasa. Ninakueleza hutoona maendeleo mpaka umeamua kutubu dhambi zako. Na ndiyo maana ninaeleza tena muda huu, katika msimu ambao dunia imefikia kwa sasa, mtu ambaye anaweza akafanikiwa ni yule ambaye amekubali kuwa na Yesu Kristo ndani ya moyo wake. Ukiendelea kukataa kuokoka, ukiendelea kukataa kumuongokea Kristo, huwezi kuona mafanikio. Utaishia kulia tu, utaishia kulia tu. Tubu leo, mrudie Bwana Mungu, hatakunyeshea mvua. Katika maendeleo ya kiuchumi utayapata katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Oh, haleluya! Kanisa la Bwana. Rapapa kandarabaseke. Mungu atukuzwe, wana wa Bwana. Ngoja nikuonyeshe muda huu, nikuonyeshe kipengele kinachosema kweli ya Roho Mtakatifu, kwa nini dhambi ni kizuizi cha mafanikio ya kiuchumi. Kweli ya Roho Mtakatifu, kwa nini dhambi ni kizuizi cha mafanikio ya kiuchumi? Kweli ya Roho Mtakatifu, kwa nini dhambi ni kizuizi cha mafanikio ya kiuchumi? Ngoja nikuonyeshe muda huu. Dhambi ni kizuizi cha mafanikio ya kiuchumi kwa sababu dhambi inaondoa utukufu wa Mungu. Kitabu cha Warumi sura ya 3 mstari wa 23. Dhambi ni kizuizi cha mafanikio ya kiuchumi kwa sababu dhambi inaondoa utukufu wa Mungu. Warumi 3:23. Neno la Mungu linasema kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Ndivyo Biblia inavyosema kwamba kwa sababu wote wamefanya dhambi, ina maana watu wakifanya dhambi wanapungukiwa na utukufu wa Mungu. Ina maana mtu mmoja akifanya dhambi anapungukiwa na utukufu wa Mungu. Nyumba ikifanya dhambi, hiyo nyumba inapungukiwa na utukufu wa Mungu. Nchi ikifanya dhambi, hiyo nchi inapungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo dhambi inafanya utukufu wa Mungu upungue. Sasa ngoja nikuonyeshe maana ya neno utukufu wa Mungu ili tuelewane vizuri. Utukufu wa Mungu maana yake nini? Utukufu wa Mungu ni uwepo wa Mungu kwa mtu binafsi au eneo fulani. Utukufu wa Mungu ni uwepo wa Mungu, ni uwepo wa Mungu kwa mtu binafsi au kwa eneo fulani unaoleta mafanikio ya kiroho na kimwili, ikiwemo na ya kiuchumi. Utukufu wa Mungu ni uwepo wa Mungu kwa mtu binafsi au eneo fulani unaoleta mafanikio ya kiroho na kimwili na ya kiuchumi. Kwa tunapoongelea neno utukufu wa Mungu, tunamaanisha uwepo wa Mungu kwenye eneo, na inakuwa ni eneo la kiroho, inakuwa ni eneo la kimwili, mpaka eneo la kiuchumi linajawa na uwepo wa Mungu. Na utukufu wa Mungu unapokuwepo, yani uwepo wa Mungu unapokuwepo kwenye eneo, moja kwa moja unafanya hilo eneo au huyo mtu au hiyo jamii au hiyo nchi iwe na utajiri wa fedha na mali za thamani, na zinalindwa, zinakuwa ni za kudumu, kwa sababu Mungu anakuwepo, ndiye chanzo cha kuzileta na chanzo cha ulinzi wake, kwa sababu uwepo wa Mungu unaleta utajiri. Sijui kama tunaenda pamoja, watu wa Mungu.
Ngoja tuangalie hata neno linavyosema kwenye kitabu cha Hagai sura ya 2 mstari wa 5 hadi wa 9. Kitabu cha Nabii Hagai, kitabu cha Hagai sura ya 2 mstari wa 5 hadi wa 9. Hagai sura ya 2 mstari wa 5 hadi wa 9. Neno la Mungu linasema, kama neno lile nililoagana nanyi mlipotoka katika nchi ya Misri, na roho yangu inakaa kati yenu, msiogope. Kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, mara moja tena ni kitambo kidogo, nami nitazitikisa mbingu na nchi hii na bahari na nchi kavu, nami nitatikisa mataifa yote, na vitu vinavyotamaniwa na mataifa yote vitakuja, nami nitaijaza nyumba hii utukufu, asema Bwana wa majeshi. Fedha ni mali yangu. Sikiliza hapa kwa umakini zaidi sasa. Mungu anachosema, fedha ni mali yangu. Asema Bwana wa majeshi. Utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza. Kwa nini? Kwa sababu fedha ni mali ya Bwana. Sijui kama tunaenda pamoja, kanisa la Mungu. Kwa kama fedha ni mali ya Bwana, utukufu wa mwisho wa hii nyumba ambao Mungu anaiongelea utakuwa mkubwa kuliko utukufu wake wa kwanza. Sasa kitu ambacho ninataka uelewe hapa ni nini? Ni kwamba utukufu wa Mungu umebeba utajiri. Utukufu wa Mungu umebeba utajiri. Na ndio maana Mungu anasema atatikisa mbingu na nchi na bahari, vyote vitaufuata hii nyumba. Nyumba anayoiongelea, anamuongelea mtu. Anasema huyu mtu atakuwa na utukufu wake. Ina maana huyu mtu atapokuwa na utukufu wa Mungu, huyu mtu hana namna, lazima vyote vinavyotamaniwa na mataifa vimfuate. Lazima fedha imfuate, lazima dhahabu imfuate, lazima mali zimfuate. Kwa nini? Kwa sababu ni mali ya Mungu na Mungu yuko pamoja na yeye. Kwa hiyo unapokuwa na Mungu, unakuwa upo na utukufu wa Mungu. Kwa utukufu wa Mungu unapokuwa pamoja na wewe, hakuna namna utakwepa kuwa na fedha. Hakuna namna utakwepa kuwa tajiri. Hauna namna, itabidi tu ukubali kuwa tajiri, kwa sababu uko na Mungu na fedha na dhahabu ni mali yake, kwa atakupa tu. Ukikosa kuwa na Mungu, ina maana umekosa kuwa na utukufu wa Mungu. Na ndio maana ninakueleza muda huu, dhambi inafanya eneo liwe na umaskini, kwa sababu dhambi ndio inafanya utukufu wa Mungu upungue kwenye eneo, kwa mtu na kwa eneo. Kwa hiyo utukufu wa Mungu unapoondoka kwenye eneo kwa sababu ya dhambi, kama Biblia inavyosema, wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wangu. Ina maana moja kwa moja kwenye hilo eneo fedha inaondoka, dhahabu inaondoka, mali zinaondoka, panabakia na nini? Na makapi. Ndio kilichopo dunia ya sasa. Kwa sababu ya dhambi fedha imeondoka, na ndio maana kuipata fedha saizi imekuwa ngumu kweli kweli. Dhahabu imeondoka, mali zimeondoka, vitu vya thamani vimeondoka, na ndio maana fursa ya pesa imekuwa ngumu kweli kweli kwa sasa. Kwa sababu ya nini? Ya dhambi imepunguza utukufu wa Mungu, imeondoa uwepo wa Mungu, na uwepo wa Mungu unapoondoka, dhahabu, fedha vinaondoka, maana ni sehemu ya uwepo wake, ni sehemu ya utukufu wake. Kwa mwana wa Mungu aliye hai, ili uweze kuurejesha utukufu wa Mungu kwenye maisha yako, huna namna, lazima umefanya toba. Na ndiyo maana kwenye semina hii ya uchumi, hii ni semina ya uchumi ya tofauti na semina za uchumi ulizozizoea. Hii ni semina ya uchumi ya tofauti kabisa na nyinginezo. Katika semina hii tunaelekezana namna ya kutajirika kimungu. Ukitaka kutajirika kimungu, ukitaka kuurejesha utukufu wa Mungu kwako binafsi, kwenye ndoa yako, kwa taifa lako, kwa nchi yako, Kwa dunia yote. Hauna namna unaweza ukafanya, ni mpaka umeingia kwenye maombi ya toba, kwenye maombi ya toba, na si toba ya kibinafsi ya kujiombea wewe peke yako, ila fanya toba kwa ajili yako, fanya maombi ya toba kwa ajili ya nchi yako na kwa ajili ya dunia yote. Tubu kwa ajili yao, ili utakapoendelea kutubu ndipo Mungu atakapoendelea kuwagusa watu hao wakafanya mabadiliko. Ugumu wa uchumi uliopo sasa utaondoka na Mungu atarejesha utukufu wake. Akirejesha utukufu wake, kwa kuwa wewe umekuwa wa kwanza kuomba toba, lazima Bwana naye ataanza na wewe kukupa fedha, ataanza na wewe kukupa dhahabu, ataanza na wewe kukupa mali. Oh, kilio ulicho nacho sasa kitaondoka, itabaki historia, itakuja furaha na amani na kicheko. Na ndio maana nakueleza muda huu, itikia wito wa toba, una faida kubwa ndani yake. Utakapoanza kufanya toba, itakapofikia msimu wa shibe, njaa hii itakapoondolewa, uwe na uhakika wa asilimia zote, Bwana ataanza pamoja na wewe kukuinua. Bwana ataanza pamoja na wewe kukutajirisha. Hamna namna utaukwepa utajiri. Kwa njaa ulio nayo sasa itabaki historia. Oh, rapashanda rabasaka ripapa koria makanda baseke. Oh, ninauona moyo wa mtu, moyo wa mtu unaoumia kwa ajili ya ugumu wa kiuchumi alio nao saizi. Sikiliza mwana wa Mungu, hiyo njaa ulio nayo, hayo maisha magumu ulio nayo sasa, hizo shida ulizo nazo, hiyo kazi uliosimamishwa, hiyo biashara yako iliyokufa, kila ugumu unaouona kwenye uchumi wako, Bwana asema tubu dhambi leo, tubu na kwa ajili ya nchi yako. Weka utaratibu wa maombi ya toba kila siku, jipe masaa kila siku, jioni, mchana, muda wowote ule, panga ratiba yako kila siku. Kaa, fanya maombi ya toba, waombee watu hao neema ya wokovu. Fanya toba, mwambie Mungu, naomba neema ya wokovu kwa ajili ya nchi yangu. Kama uko Tanzania, kwa ajili ya Tanzania; upo Kenya, kwa ajili ya Kenya. Mahala popote pale, hata kama wewe sio mzaliwa wa hiyo nchi, ni mradi upo, Mungu anakuhesabu ni wa hapo. Endelea kutubu kwa ajili ya hiyo nchi. Bwana asema njaa itakapoondoka, atakapomuondoa Nebukadreza huyu anayetutesa sasa, ataachilia asali yake na maziwa yake. Wa kwanza kupata hiyo fedha ni wewe. Karapakoria rapashaka rapapakoria rapapakandakasaka. Twende tuanze kuomba toba muda huu. Lipapakandeke manda rabashaka rapakasaka rikapakandaka makandebosoko rapapako rapakoria rapapako rakaseke rapapako rapakandakasaka. Unasikia kuomba, anza kuomba toba. Rika makandeke, anza kuomba toba. Rapakoria saka, omba toba kwa ajili ya nchi yako, omba toba kwa ajili ya nchi yako. Kama unaweza kukamata ardhi ya nchi yako, inama chini, kamata ardhi ya nchi yako. Kama unaweza kushika bendera ya nchi yako, shika bendera ya nchi yako. Kama umekaa mazingira ambayo huwezi kukamata ardhi, huwezi kushika bendera, anza tu kuomba kwa maneno, mwambie Mungu, naomba rehema kwa ajili ya nchi yangu. Anza kuomba rehema kwa maneno yako, omba rehema kwa ajili ya nchi yako. Funua kinywa chako, mwana wa Mungu, usinyamaze. Rika korapa korakaseke rapapakorakandamasaka. Omba toba, endelea kuomba toba, usisikilize tu, omba toba, omba toba kwa ajili ya nchi yako. Kadiri unavyoomba toba, ndivyo Mungu anavyofungua lango jipya la mafanikio. Bwana, tunaendelea kusogea mbele zako, kanisa lako, katika jina la Yesu Kristo. Mungu, tunakuomba rehema, tunakuomba msamaha kwa ajili ya dhambi zetu wanadamu tulizo nazo, maana kwa sababu ya dhambi ndiyo maana utukufu wa Mungu umepungua.
Duniani na utukufu wa Mungu ulipopungua, ndiyo maana fedha imeondoka, dhahabu imeondoka, mali zimeondoka. Bwana Yesu, tumejikuta tunaishi kwa njaa kali na taabu nyingi. Mungu, tunakushukuru Roho Mtakatifu kwa ajili ya hii semina, maana umetupa siri tulizokuwa hatujui. Tunaomba Roho wa Mungu tusaidie kuweza kukurudia wewe. Ndiyo maana tunaomba toba kwa ajili ya nchi zetu, tunaomba toba kwa ajili ya nchi zetu, tunaomba toba kwa ajili ya nchi zetu. Bwana, tunaita damu ya Yesu kwa ajili ya ardhi ya nchi yangu. Naita damu ya Yesu kwa ajili ya ardhi ya nchi yangu. Mwana wa Mungu unayenisikiliza na kuomba, sema naita damu ya Yesu kwa ajili ya ardhi ya nchi yangu. Sema naita damu ya Yesu kwa ajili ya ardhi ya nchi yangu. Sema naita damu ya Yesu kwa ajili ya ardhi ya nchi yangu. Naita damu ya Yesu, naita damu ya Yesu, naita damu ya Yesu Kristo kwa ajili ya ardhi ya nchi yangu. Endelea kuita damu ya Yesu kwa ajili ya ardhi ya nchi yako. Endelea kusema naita damu ya Yesu kwa ajili ya ardhi ya nchi yangu. Endelea kusema, endelea kusema, endelea kusema. Kadiri unavyoendelea kuita damu ya Yesu kwa ajili ya ardhi ya nchi yako, ndivyo Mungu anavyoachilia rehema ya damu ya Yesu kwenye hiyo ardhi. Na tunajua damu ya Yesu inaposhuka kwenye ardhi, mahala hapo unapita wokovu, unapita ukombozi. Kama kuna mauti kwenye hiyo ardhi inaondolewa. Na ndiyo maana ninaomba kwa jina la Bwana, hiyo ardhi unayoitia damu ya Yesu ya nchi yako, kama ardhi hiyo imebeba mauti, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, oh, ninaomba hiyo mauti iondolewe sasa kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo. Mauti tawanyika kwenye hiyo ardhi, si mahala pako tena, si mahala pako tena. Mauti tawanyika sasa kwa msaada wa damu ya Yesu Kristo. Mungu, tunaomba damu ya Yesu inapoendelea kupita kwenye ardhi, iachilie uponyaji katikati ya hiyo ardhi ya kila nchi ambayo mtoto wako anaita damu yako Yesu Kristo. Tunaomba Bwana uachilie uponyaji katikati ya hiyo ardhi, kama imenajisika kwa umwagaji damu, kwa umwagaji damu, kwa sababu ya shughuli zilizopo kwenye hiyo nchi. Bwana Yesu, ninaomba toba kwa ajili ya hiyo nchi, ninaomba toba na msamaha kwa ajili ya hilo taifa, naomba toba na msamaha kwa ajili ya viongozi wa hilo taifa, kwa ajili ya mihimili ya serikali ya hiyo taifa, kwa msaada wa damu ya Yesu. Kila aliyehusika kumwaga damu za watu wasio na hatia, e Bwana, ikanajisi nchi zetu. Mungu, tunaomba toba na msamaha kwa msaada wa damu ya Yesu Kristo. Tunaomba Mungu uingilie kati kadiri ya rehema za damu yako, utujalie mabadiliko, utujalie mapinduzi, utujalie wingu jipya la wokovu katikati ya ardhi za nchi zetu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Endelea kuita damu ya Yesu, mwana wa Mungu, usinyamaze. Endelea kuita damu ya Yesu, endelea kuita damu ya Yesu, endelea kuita damu ya Yesu. Ripa pakoria shaka. Endelea kuita damu ya Yesu, endelea kuita damu ya Yesu, endelea kuita damu ya Yesu, endelea kuita damu ya Yesu. Rika korapakoria, rika rapapakoria, rika rapapakoria. Karapapaseke, karapapakoraka, makarapapakasaka, makarapapakasaka. Moto, moto, moto wa Roho Mtakatifu kwenye hiyo ardhi. Moto, moto, moto. Rika korapakashaka, rika korakakaseke, rakakakakandaka, rakakakakasaka. Twende tuite damu ya Yesu sasa kwa ajili ya viongozi wa serikali za nchi zetu. Unaita damu ya Yesu kutakasa serikali yako, viongozi wa serikali yako. Kama uko nchi yoyote ile, unaita damu ya Yesu kuwatakasa viongozi. Yaya, anza kuita damu ya Yesu, takasa viongozi wa nchi yangu. Sema damu ya Yesu, ninaomba utakase viongozi wa nchi yangu. Sema damu ya Yesu, ninaomba ufanye utakaso wa viongozi wa nchi yangu. Naita damu ya Yesu kwa ajili ya viongozi wa nchi yangu. Naita damu ya Yesu kwa ajili ya viongozi wa nchi yangu.
Endelea kusema haya maneno, naita damu ya Yesu kwa ajili ya viongozi wa nchi yangu. Endelea kusema, naita damu ya Yesu kwa ajili ya viongozi wa nchi yangu. Endelea kusema, endelea kusema, endelea kusema, usinyamaze, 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 usinyamaze. Endelea kusema, naita damu ya Yesu kwa ajili ya viongozi wa nchi yangu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba Mungu usikie, damu yako ipite kwa ajili ya viongozi wa kila nchi, kadiri ya watoto wako wanavyoita damu ya Yesu kwa ajili ya viongozi wa nchi zao. Bwana Yesu, ninaomba utusikie. Ninaomba Bwana uachilie utakaso kwa ajili ya viongozi kwenye nchi zetu. Bwana, ninaomba uwatakase viongozi wa serikali, viongozi wa kidini, viongozi Bwana Yesu wa makanisa. Ninaomba damu ya Yesu ipite kwa ajili yao kila namna ambapo wameshindwa kutumia mamlaka zao kadiri ya utukufu wako. Mungu, tunaomba toba, maana yuamkini wako viongozi ambao wana roho ya Yeroboamu. Bwana, tunaomba rehema kwa msaada wa damu ya Yesu. Mungu, tunaomba toba kwa ajili ya viongozi wa nchi zetu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Tunaomba rehema Bwana, tunaomba rehema Bwana, tunaomba rehema Bwana kwa ajili yao. Rika koria kasaka rapapakanda rabasheke. Mwana wa Mungu, endelea kuomba. Kama unasukumwa kunena kwa lugha, usijizuie, omba kwa kunena kwa lugha. Kama unaomba kwa Kiswahili, endelea kuomba. Roho Mtakatifu anafanya kazi yake sasa. Ripapakoria kaseke rapapakoria ndabashaka rikakoria kasaka rapapakora kakandeke makakoria kandeke makanda rabashaka rikakoroko kakaseke kakakandaka. Damu ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu ali hai. Twende tuombe sasa kubatiza wananchi wa mataifa yetu kwa damu ya Yesu. Tunaenda kubatiza wananchi wa mataifa yetu kwa damu ya Yesu. Unasema, nabatiza wananchi wa taifa langu kwa damu ya Yesu. Kadiri unavyowabatiza kwa damu ya Yesu, ndipo Mungu anaondoa dhambi katikati yao na anaachilia neema mpya. Maana mahali palipo na damu ya Yesu pana na neema ya uzima. Aya, anza kusema haya maneno. Sema, Mungu, ninakuomba kwa msaada wako uwabatize watu wa nchi yangu kwa damu ya Yesu. Naomba uwabatize watu wa nchi yangu kwa damu ya Yesu. Naomba uwabatize watu wa nchi yangu kwa damu ya Yesu. Naomba uwabatize watu wa nchi yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Naomba uwabatize watu wa nchi yangu kwa damu ya Yesu, waweze kuacha dhambi. Naomba uwabatize watu wa nchi yangu kwa damu ya Yesu, waweze kumpokea Kristo mioyoni mwao. Naomba Mungu uwabatize watu wa nchi yangu kwa damu ya Yesu. Na achilia damu ya Yesu kwenye nchi yangu. Naomba Mungu wabatize watu wa nchi yangu kwa damu ya Yesu. Endelea kutamka maneno haya. Endelea kutamka kwa mdomo wako, kwa maneno yako, kwamba Mungu, naomba wabatize watu wa nchi yangu kwa damu ya Yesu. Mungu, naomba damu yako endelea kupita katika kila nchi duniani, kila nchi ulimwenguni. Ninaomba damu ya Yesu ipite. Anga lifunguke sasa, anga lifunguke sasa, anga lifunguke sasa kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa neema ya Mungu. Ninaomba damu ya Yesu ishuke, ifanye ubatizo katika kila nchi, katika kila nchi. Naomba watu wote damu ya Yesu inyunyizie vichwa vyao, inyunyizie vichwa vyao. Raka koria seke, damu ya Yesu pita katika kila nchi, damu ya Yesu pita, damu ya Yesu pita. Kama hiyo nchi kuna mapepo yamekaa juu ya watu, yatoke sasa. Mapepo toka kwa jina la Yesu, toka mapepo, toka mapepo yanayowazuia watu kuokoka kwa jina la Yesu, toka kwenye hiyo nchi, toka Tanzania, toka pepo unayezuia watu kuokoka Tanzania, toka kwa jina la Yesu. Pepo uliyekaa Kenya unazuia Wakenya wasiokoke, toka kwa jina la Yesu. Pepo uliyekaa Kongo unayezuia Wakongo wasiokoke, kwa jina la Yesu, toka, toka, toka. Pepo uliyekaa Burundi unayezuia watu wa Burundi wasiokoke, kwa jina la Yesu, toka, toka, toka. Pepo uliyekaa nchi zote za Afrika, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, pepo unayewazuia watu wasiokoke Afrika, ninakuamuru toka kwa Jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Endelea kunyunyiza damu ya Yesu kwa watu wa nchi yako, usinyamaze. Endelea kunyunyiza, usinyamaze, usinyamaze. Baba, ninaomba kwa ajili ya pepo anayezuia watu wasiokoke Amerika ya Kaskazini. Ninamuamuru kwa mamlaka ya damu ya Yesu, toka, achia Amerika ya Kaskazini, achia watu wake, achia fahamu zao, toka kwa jina la Yesu. Pepo uliyekaa Amerika ya Kusini, unayewazuia watu wa Amerika ya Kusini wasiokoke, kwa mamlaka damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, ninakuamuru pepo, toka, achia Amerika ya Kaskazini, Amerika ya Kusini, kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo. Ninaomba neema iendelee kupita hata kwa ajili ya Asia, hata kwa ajili ya Asia, oh, hata kwa ajili ya Asia. Pepo mchafu uliokaa Asia, unawazuia watu wa Asia wasiokoke, wasiione nuru ya Injili. Oh, kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo ninakuamuru pepo, toka, achia Asia. Rika karapasheke. Pepo uliyekaa bara la Ulaya, bara la Ulaya, bara la Ulaya, unawazuia wasiokoke, kwa mamlaka ya damu ya Yesu ninakuamuru toka bara la Ulaya, achia watu wote, achia watu wote kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaomba neema ya wokovu ishuke kwa ajili ya nchi zote duniani. Ninaomba neema ya wokovu. Sema haya maneno, mwana wa Mungu, popote unaponisikiliza. Sema, Mungu, naomba neema ya wokovu kwa ajili ya watu wote ndani ya nchi yangu. Sema, naomba neema ya wokovu ije, naomba neema ya wokovu ije. Endelea kuita neema ya wokovu kwa ajili ya nchi yako. Endelea kuita neema ya wokovu kwa ajili ya nchi yako. Omba kwa maneno yako sasa, omba kwa maneno yako. Omba Mungu awasaidie watu wa nchi yako waweze kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, waweze kuacha dhambi na kubadilika, maana saa ya wokovu imefika. Mwana wa Adamu yu karibu kurudi. Atakaporudi anahitaji akute kanisa limejiandaa. Omba watu wapate kumkiri Kristo. Omba neema ya wokovu iongezeke, maana neno linasema dhambi inapozidi neema inaongezeka. Omba Mungu aongeze neema yake ili watu wote wapate kunaswa, mioyo migumu iliyoko ndani ya watu ipate kutoweka kwa mamlaka jina la Yesu Kristo. Mapenzi ya Mungu si kumtesa mwanadamu wala kumhuzunisha, wala Mungu hakumuumbia mwanadamu jehanamu. Mungu alimuumbia mwanadamu uzima na awe nao tele. Omba Mungu, endelea kuomba watu wa taifa lako, watu wa dunia yote wapate kuona msalaba, wapate kufumbuliwa fikra zao. Baba, tunaendelea kuomba watu wapate kuokoka, watu wapate kuokoka, watu wapate kuokoka katika jina la Yesu. Tunaomba Mungu upate kuwagusa watu ulimwenguni, wapate neema ya wokovu Bwana. Ninaomba neema ya wokovu Bwana, ninaomba neema ya wokovu Bwana, utuongezee watoto wako ili Mungu kanisa lipate kuongezeka. Kama kanisa la kwanza waliongezeka kila siku watu wapata 3,000. Mungu tunaomba neema hiyo maradufu iwepo, na kwenye nyakati za sasa watu waache mabaya wakurudie wewe. Mungu tunaamini unaweza kuwagusa kwa mkono wako, maana kwako hakuna linaloshindikana, kwako yote yanawezekana. Mungu tunakuomba kwa rehema zako na kwa neema yako, Mungu uliyeweza kuwagusa Waisraeli wakaokolewa, naomba uwaguse na hao pia waokoke, dunia yote tuokoke kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaomba neema ya wokovu, tunaomba neema ya wokovu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ripapakarapakoria rapapasheke. Mwana wa Mungu aliye hai, kama unanisikiliza muda huu na unajua haujampa Yesu Kristo maisha yako kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, muda huu ni saa muhimu sana kwako kumpa Yesu Kristo maisha. Kama unajijua bado hujampa Yesu Kristo maisha yako kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, muda huu ni saa muhimu kwako kumpa Yesu Kristo maisha yako. Hii ni saa muhimu kuacha dhambi na kumkiri Kristo. Uko tayari kuanza kuishi maisha matakatifu? Mahala hapo ulipo, twende tuombe pamoja sala hii. Ni sala itakayokusaidia kumpa Yesu Kristo maisha yako, awe Bwana na Mwokozi wako. Na baada ya hii sala kusali, acha dhambi, ishi maisha matakatifu. Twende tusali kwa pamoja. Sema maneno haya. Sema, E Bwana Yesu, ninakushukuru kwa upendo wako, wema wako na uzuri wako. Baba, ninasema asante kwa ajili ya huu wakati Unaonipa neema kuja kwako. Ninakuomba unisamehe dhambi zangu ambazo nimekukosea tangu kuzaliwa hadi hivi leo. Baba, naomba unirehemu. Ninaomba neema ya kukupokea leo Yesu Kristo uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nisaidie Mungu niweze kuishi na kustawi na kuongezeka katika kukujua wewe siku zote kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Naomba uniumbe upya ndani yangu, niwe kiumbe kipya. Ya kale yote naomba yapite kwangu. Nisaidie kuacha dhambi, nisaidie utakatifu ulioumbika leo ndani yangu niwe nao siku zote katika nafsi, roho na mwili, kwa mamlaka ya jina la Yesu, amen. Pia niombe kwa ajili yako, naomba na kwa ajili ya watu wenye shida mbalimbali. Bwana Yesu, ninamweka huyu mwanao mikononi mwako. Ninamuombea neema aliyoipokea ya wokovu. Bwana, msaidie kuanza safari mpya pamoja na wewe. Ninaomba Mungu uso wako usimuondoke. Bwana, ninaomba umuinulie walezi wa kiroho, muinulie eneo sahihi kwa ajili ya kukuabudu, ili Bwana maisha yake ya wokovu yastawi na kuongezeka katika jina la Yesu. Ninaomba umuondolee kila aina ya madhaifu, kila aina ya vilema vya tabia, kila aina ya mapepo, kwa mamlaka ya jina la Yesu vimwachie, kwa mamlaka ya jina la Yesu vimtoke, kwa mamlaka ya jina la Yesu vimtoke. Naomba uzima mpya uumbike ndani yake kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaomba Bwana umponye na magonjwa yake, uachilie uzima ndani yake. Kila ugonjwa ninauamuru utoweke sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naomba hata kwa ajili ya huyu anayeumwa kichwa, naomba uachilie uzima kwenye hicho kichwa chake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Mungu tunakushukuru kwa ajili ya semina hii. Mshukuru Mungu kwa maneno yako. Asante Bwana, umeweza kufanya kitu kipya. Umeweza kutuhudumia kwa nguvu zako Bwana. Tunakurudishia heshima na utukufu. Mungu tunajiweka chini ya ulinzi wako. Bwana, tujalie neema mpya kwa ajili ya siku ya kesho, ili Mungu tuendelee kujifunza na kuomba katika sifa na utukufu wako. Na watu wote tuseme amen. Wana wa Mungu aliye hai, kama umeweza kumpokea Yesu Kristo kwenye semina hii kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wasiliana nasi kwa namba zetu au hapo inbox tuambie, ili tuweze kukuelekeza namna ya kukua kiroho. Na pia nawakaribisha kujiunga kwenye magrupu yetu ya WhatsApp na Telegram ya Jerusalem Family ili kuendelea kupata huduma hizi kwa ukaribu zaidi. Pia tutembelee YouTube channel yetu Jerusalem Family TV, subscribe channel yetu kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Kama haujawahi kufanya namna hiyo, utakuwa umejiunga na sisi. Pia wana wa Mungu aliye hai, MP3 ya semina hii itapatikana baada ya semina kumalizika, audio ya hii semina, audio ya MP3 ya hii semina. Kwa ambaye atahitaji aweze kutengenezewa audio ya MP3 ya semina hii, na tutakutumia, utakuwa nayo nyumbani kwako, utaendelea kuisikiliza muda wote unaotaka kwa kurudia na kurudia na kuendelea kujiimarisha. Unaweza ukatutafuta kwa namba hizi. Kwa ambaye atataka audio ya semina hii tumtengenezee MP3 yake, kwa upande wa SMS ya kawaida tutafute kwa SMS ya kawaida kwa namba 0789 64405 0758 96 4405 0758 96 4405. Hii ni SMS ya kawaida 0758964405. Kwa ambaye yuko nchi za nje au watapenda kututafuta kwa WhatsApp ili kutueleza kwamba tumtengenezee audio ya semina hii aipate ya siku zote tano, tunapatikana kwa namba unaanza na alama ya kujumlisha 255, alama ya kujumlisha 255, au wataalamu wanasema plus 255 683 50 9635, alama ya kujumlisha 255 683 509635, alama ya jumlisha 255 683 509635. Basi unaweza ukatutafuta kwa namba hizo, tukaweza ukatutumia meseji yako kwamba tukutengenezee MP3 ya semina hii, ukaendelea kujifunza zaidi. Wana wa Mungu, tusikose kuendelea kufuatilia maombi ya asubuhi ambayo ni mwendelezo wa maombi kwa kina juu ya semina hii, na Mungu atubariki sana katika jina lake Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na watu wote tuseme amen.